Barani Afrika imekamilika katika hatua ile ya awali, hasa kwa timu za Tanzania. Timu zetu wakilishi wa Tanzania, Wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na Young Africans wamefanikiwa kufuzu kwenye hatua ya kwanza sasa baada ya kuhitimisha hatua ya awali. Mambo mengi yamezungumzwa, wapo ambao wanatazamia kwamba pengine hatua hii ya awali ni kwa sababu wamekutana na timu ambazo ni dhaifu pengine na mazingira hayo mpaka wanakwenda kwenye hatua ya kwanza. Kule wanakokwenda hali iko vipi na mazingira yatakuwaje? Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa, tuko na kiungo mkongwe Ibrahim Masoud Seif Juma Maestro, atuambie uchambuzi wake kulingana na kile ambacho amekiona kuanzia kwenye hatua ya awali, lakini kule ambako tunakwenda kwenye hatua ya kwanza kwa wakilishi wa Tanzania. Shukrani kwa Bruno Kalolela nyuma ya kamera. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa, karibu tuzungumze na kiungo mkongwe. Kaka, heshima yako.
Nashukuru sana.
Mambo mazuri.
Safi, nashukuru.
Bana, hatua ya awali imekamilika kiujumla. Hapana shaka kama nchi tunafurahi kwa sababu timu zetu zimefanikiwa kusonga mbele. Kwa ulivyoiona hatua hii ya awali, tunaweza kusema kwamba testi ile ya michuano ya kimataifa kwa vilabu vyetu tayari imepatikana?
Of course kucheza na timu yoyote ambayo inatoka nje nchi yako ni exposure. Ni test ya kuona kwamba unakutana na watu wengine katika style nyingine tofauti ya uchezaji, vipaji tofauti, na kila kitu kinakuwa kitofauti. Kwa hiyo nadhani hicho ni kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili ni kwamba shindano likishaitwa shindano tayari limeshakuwa shindano. Nchi moja kwenda nchi nyingine tayari limekwisha kuwa shindano. So ilikuwa ni Tanzania against South Sudan, Young Africans wakiwakilisha nchi katika michuano ya Champions League Afrika kama bingwa mtetezi, bingwa wa taji kumradhi, msimu huu na msimu uliopita, na wanakwenda katika michuano ya Champions League mechi yao ya kwanza. Ratiba kama ambavyo ilionyesha, wamecheza mechi mbili zote katika uwanja wa nyumbani, japo moja inahesabika ni mechi ya ugenini kwa sababu ya kutokidhi kwa viwango vya viwanja kwa opponent wao, na wamefanya vizuri mechi zote, wamebahatika kupata kusogea mbele kwa hatua inayofuata mashindano. The same to Simba, nao walianzia away, wao walicheza nje ya nchi. Baada ya hapo wamefanikiwa kupata matokeo mazuri katika mechi zote mbili na wamefuzu katika hatua inayofuata. So is a step ahead. Kwanza ishakuwa ni shindano, hilo ni shindano, fahamu kwamba hiyo ni Champions League Afrika katika hatua ya awali na wote wako katika mashindano, haijalishi kwamba hawa wamecheza sijui labda ni mechi za aina gani. Of course ishakuwa shindano ni shindano.
Kwa namna ambavyo kulingana na kule ambako wanaelekea sasa, tukianza na Young Africans, wamecheza hatua ya awali dhidi ya Zalani, wanakwenda kukutana na timu ambayo imezoea kuingia kwenye hatua ya kwanza, lakini pia mpaka kwenye makundi. Maana yake ni kwamba klabu bingwa ipo kwenye damu, wameshaizoea El Hilal. Young Africans kule ambako wanaelekea kuna haja ya kuongeza nguvu zaidi.
Si kuongeza nguvu labda kwenye masala mengine kiufundi, mbinu na nini, of course ni kuongeza umakini na jitihada. Nadhani kuongeza kitu kuna maana ukiniambia kuongeza nguvu labda kuongeza wachezaji wengine, hapana, ni kuongeza jitihada, kuongeza ile commitment kama ambavyo nimezungumza, lakini pia na kuangalia kuna sehemu ambayo walikosea, pamoja na kwamba kuna sehemu walikutana katika wakati ambao ni rahisi wa mwanzo, lakini kuna baadhi ya makosa yalikuwepo, so kuhakikisha kwamba wanafuta yale makosa. Nadhani hilo ndio jambo la msingi kwa upande wao. Na umesema wanakwenda kukutana na timu ambayo imezoea kushiriki katika michuano hii kuna kwa hatua zote. Kutoka hapo wamekuwa ni timu ambayo katika hatua ya makundi wamekuwepo sana, kama hawajafika hatua semi final wamefika hatua finali. Kwa hiyo is one of the big team kwenye zoni yetu ya CECAFA, ni timu matajiri na sponsorship ya kutosha tu, wamefanya usajili wa kutosha mwaka huu, wamefanya uwekezaji mkubwa sana. Wana mwalimu ambaye nadhani ni mwalimu wa tatu kwa ubora katika malipo nadhani barani Afrika, if I'm not mistaken, Ibenge. Ibenge anajua timu za kwetu Tanzania, anajua baadhi ya wachezaji wengi ambao wako Young Africans, hasa wanaocheza waliotoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini pia ni mwalimu ambaye anaelewa baadhi ya wachezaji wengi kutoka katika zone kubwa hii ya eneo la Sub-Sahara barani Afrika, anafahamu hayo, na Young Africans wanao wachezaji hao, na nadhani safari hii pia na wenyewe wametengeneza wigo mpana sana kuwa na aina ya wachezaji ambao wanaweza kuwa ni bora na ambao ni experience. Asilimia kubwa ya wachezaji wa Young Africans ni wachezaji ambao ni wako kwenye experience, wameshacheza katika mashindano haya ya Champions League na Confederation kwa muda mrefu. Akina Aucho wote, akina Banga, akina Diarra wote wanafahamu soka, wengine wamecheza katika national team zao. So to me ni experienced players ambao wako ndani ya kikosi cha Young Africans against team ambayo ni bora kabisa katika zoni yetu, ni timu ambayo imezoea kuingia katika hatua ambazo ni za mbele katika mashindano haya.
Mwalimu Nabi amewahi kuhudumu Sudani katika vilabu tofauti tofauti. Kwa namna ambavyo unamtazama ubora wake, lakini pia pengine exposure ambayo aliipata Sudan, pengine inaweza kumsaidia kujua namna gani ambavyo anaweza kuwakabili Al Hilal.
Of course unaweza kuwa unafahamu aina ya timu zilivyo katika nchi husika. Nabi amefundisha mpira Sudan na anafahamu kila kitu kuanzia hila na vyote ambavyo vinafanyika kwa ajili ya timu. Of course ni msaada mkubwa sana kwa Young Africans kwa sababu atakuwa anajua njia za kupita. Football haishii ndani ya uwanja peke yake. Football ina preparation za kutosha. Anajua preparation za Hilal wanapoanza katika hatua hizi za mwanzo mpaka kufika kwenye hatua ya makundi, wanavyocheza katika mechi za uwanja wa nyumbani, anafahamu kila kitu. So nadhani huu ni msaada wa kwanza kwa upande wa Young Africans. Ni mwalimu ambaye ana mbinu za kutosha, mwalimu ambaye ana uwezo mkubwa sana kuweza kubadilisha game, ni game changer toka nimeanza kumuona hapa nchini, ukiacha kutokumfuatilia sana akiwa katika timu kama Al Hilal Sudan, lakini bado ni mwalimu ambaye anaweza kusema ni game changer. Amekuwa na uwezo mkubwa sana wa kubadilisha style ya uchezaji ya timu hasa kwenye dakika zinazokuwa zinafuata, ukiacha 45 za kwanza then inapokuja za pili unamuona kabisa ni mwalimu ambaye anajua anachokifanya. So to me is one of the best coach katika walimu ambao tumewahi kuwapata katika nchi yetu. Anajua anachokifanya. Ukiacha tu mechi za kimataifa, hata mechi za ndani unamuona jinsi gani ambavyo kuwa anazicheza. Amekuwa na ushindani mzuri sana. Moja kati ya timu ambazo kiukweli kwenye kipindi cha misimu mitano ni Simba, na ameweza kukabiliana nao vizuri, na msimu uliopita akachukua ubingwa. So to me amekuwa na experience pia ligi ya ndani, amekuwa na experience ya wachezaji wa ndani, anajua wachezaji wa Afrika. Kwangu mimi is one of the best coach ambao amewahi kutokea katika nchi yetu.
Timu yake imekuwa ikisubiri mpaka second half kuweza kupata magoli, licha kwamba pamoja na kwamba wanasubiri wanakuja kufunga magoli mengi, lakini first half wanakwenda wakiwa hawajapata goli, tukilinganisha kwenye michezo miwili ambayo wamecheza dhidi ya Zalan. Inaweza kuwapa shida kwenye mchezo huu wa raundi hii inayofuata?
No, why wape shida? Unajua everything is a plan. Kila kitu kiko na plan. Kutokufunga first half hakufanyi kwa mwalimu kwamba huwa anashindwa kufunga kwenye first half. No. Haiko hivyo yani. Unaona ameshindwa kufunga first half, second half anafunga goli tatu, goli nne. Si umeelewa? Kwa hiyo no doubt kuhusiana na kuona kwamba mwalimu eti kashindwa, timu yake imeshindwa kufunga kwenye kipindi cha kwanza, eti kwa nini amekuwa anashindwa kufunga kipindi cha kwanza? La hasha. Baada ya kipindi cha pili dakika 90 zinamalizika, ubao unasomekaje? Kashinda. So hilo nadhani ni kitu cha kawaida sana.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Ni kiungo mkongwe Ibrahim Masoud Seif Juma Maestro, mchambuzi wa michezo nchini Tanzania, lakini pia ni mchezaji wa zamani, ni mwalimu pia vivyo hivyo, amewahi pia kuwa kiongozi katika uongozi wa klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hii ni Ayoma TV, mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa. Shukrani kwa Bruno Kalolela nyuma ya kamera. Asante, naendelea kusalia nasi kwa sababu jukumu letu ni kukupa taarifa, ripoti, habari na matukio mbalimbali ya kimichezo yakiunganishwa na uchambuzi ndani yake. Asante na shukrani sana.